يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. قال عبد الله بن عمر رضي الله عنهما: وكل بدعة ضلالة وإن رآها بعض الناس حسنة، وكل ضلالة في النار. Ndugu watukufu wa Islamu, hakika ni furaha yetu kuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha katika kumi la mwisho. Leo hii insha Allah tutachukua mwendelezo wa darasa zetu ambazo ni katika muharramat istahana biha nnas, ni mambo ambayo ni haramu lakini watu wanayaona kama kawaida. Insha Allah leo hii tutachukua baadhi ya vipengele tofauti tofauti. Jambo la kwanza tutaanza na uququl walidain, kuwaasi wazazi wawili. Ni sababu gani watu wanaasi wazazi wao wawili? Na uququl walidain Allah Subhanahu wa Ta'ala achukulia vipi na Mtume sallallahu alaihi wasallam achukulia vipi? Na ni ipi wajibu ya watoto kwa wazazi wao? Kwanza, uququl walidain, al-uquq ni min aqil hasa, yani shaq al-asa lilwalidain, ni kule kuwaasi na kwenda kinyume na matakwa ya wazazi wawili wanavyotaka katika kheri. Ni kuwa mwanadamu Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwamrisha katika Suratul Isra akisema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyah. Allah Subhanahu wa Ta'ala amehukumu na kuamrisha kuwa asiabudiwe isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsanan, na kwa wazazi wawili mtu afanye ihsani. Kwa hiyo haifai kuwaasi wazazi wawili Katika chochote, katika jambo ambalo ni la kheri, katika jambo lolote la kheri, mtu hafai kumwasi mzazi wake, bali unakuta kuwa wema waliotangulia waliopita walipata utukufu na kupata vyeo mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuwasikiza wazazi wake wawili. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kuhusu Yahya bin Zakaria alayhi salam, naam, na Isa alayhi salam, anatuonyesha kuwa alikuwa ni wema katika wazazi wao, yani katika kuwatii wazazi wao na kuwasikiza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kuwa wabarran biwalidayhi, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kuwa ni mwema katika wazazi, biwalidati, na akanijalia niwe mwema kwa mama yangu ambaye ni Maryam radhiallahu anha, walam yaj'alni jabbaran shaqiya, wala hakunijalia kuwa mtu ambaye ni jabari muovu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza kuwaasi wazazi wawili kwa jambo duni kabisa, jambo la chini zaidi. Allah Subhanahu wa Ta'ala akisema wala taqul lahuma uf, wala usiwaambie akh, yani usiweze kuwaonyesha uf. Atafif ni kuonyesha kuwa atadhajar na kereka na chukia mambo ambao wazazi wanavyosema wao wanavyoniamrisha. Kwa hiyo tunaona katika sera za wema waliopita kuna mtu alikuwa akiita Uwais. Huyu Uwais rahimahullah alikuwa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni katika watu wa Yaman. Alikuwa ni mtu ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotokezea alikuwa na mama yake ambaye alikuwa ni kizere sana, mama mzee sana. Uwais akashindwa kutoka kwa sababu ya kumuhudikia mama yake mzazi. Mtume sallam akawaamrisha, akawaambia masahaba atawajilia mmoja katika watu wa Janna ambaye alikuwa akiitwa Uwais, ni katika familia ya Qaran, Uwais al-Qarani, katika Ma'ad, katika familia ya Ma'ad. Atakapokuja muombeni mtu kama huyu ndio afanye nini? Awaombee dua. Anasema kuwa huyu hakushindwa kutoka kuja kwangu na kufanya hijra na kuja kuniona isipokuwa ni wema anaomfanyia mzazi wake. Kwa hivyo Uwais huyu ni katika watu wa Janna. Mtume SAW sallam anambashiria Uwais al-Qarani Janna, pamoja na kuwa yeye mwenyewe hajawahi kumwona, bali ni wahi ameletewa na Jibril alayhi salam kuwa afikishie masahaba kuwa Uwais al-Qarani ni katika watu wa peponi. Kuna siku wakaja wafd min al-Yaman, kukaja kikundi cha watu wa Yemen, wakaja katika sehemu za Makka, wakamkuta Abubakar Siddiq radhiallahu anhu ashafariki, wakampata Umar radhiallahu anhu, akawauliza nyinyi ni watu wa wapi? Akasema sisi ni katika watu wa Yaman. Akauliza, je, katika nyinyi kuna Uwais? Akasema Uwais hayuko, Uwais amebaki nyumbani. Akasema huyo ni katika watu wa Janna, huyo ni katika watu wema, mkirudi mwambieni kuwa awaombee dua. Waliporudi Yaman, walipomfikia Uwais al-Qarani, wanamwambia Uwais, hebu tuombee dua, kabla kumwambia kisa chochote. Kisha akawaambia antum hadithu ahdi baitillahi al-haram, nyinyi ndio watu ambao mmetoka nyumba ya tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nyumba ya Makka ambayo ni nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu. Mmerudi ikiwa mmehiji haj mabrur, mmerudi bila madhambi. Nyinyi ndio watu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anatakabal dua zenu. Kwa hiyo nyinyi mniombee mimi dua. Kutokamana na hadithi hii yaonyesha kuwa mtu akitoka Makka ni sawa vile anavyofuatwa ili afanye nini? Aombee watu dua, kwa sababu dua zao huwa inakubalika kwa siku 40. Kisha wale wakamwambia sisi ndio tutatoka Makka, lakini tunaambiwa na Umar bin Khattab radhiallahu anhu kuwa wewe Mtume sallam alikutaja alipokuwa hai, alikutaja kwa majina yako, akasema kuwa kuna Uwais katika watu wa Ma'ad, kisha katika Qaran, Uwais al-Qarani ni mtu wa peponi na ni mtu ambaye dua yake Allah Subhanahu wa Ta'ala anakubali moja kwa moja. Katika hadithi hii tunapata kuwa mtu akiwa mwema kwa wazazi wake, hasa wanapokuwa ni wazee, Allah subhanahu wa ta'ala anakubali dua zake na Allah anamridhia. Kwa hiyo katika makosa makubwa ni watu kufanya uququl walidain, kwenda kinyume na wazazi wawili ili tu yani kuwaudhi wazazi wawili. Kuna watu ambao wakitumwa, hasa vijana, akitumwa anamwambia mama, waniona mimi tu, mbona fulani usimtume, mbona Idris usimtume, eh? Kwani mimi ndio lazima niende kila sehemu? Anaambia mwanangu, wewe ndio mdogo, wewe ndio kitinda mimba, ndio nakupenda, nakutuma. Sema a, wanionea mama, wampenda fulani zaidi yangu na fulani wanampenda zaidi yangu, mimi sitaki kwenda. Mpaka inabidi kuna baadhi ya watu, wala samaha Allah wal iyadhu billah, Mwenyezi Mungu atusamehe. Kuna baadhi ya watu wanafikia kuwa wakijua kuwa hii nyumba ni ya mama si ya baba, wanamfukuza baba nyumbani. Kuna watu wanamwambia baba, wewe ulipoteza pesa zako, ulipoteza muda wako, kwa nini hukutupangia, tulikujaje duniani? Kuna mtu nimewahi kutana naye ananiambia kuwa mimi niliuliza babangu, vipi atazaa bila mpango? Sisi alikuwa ametupangia nini? Kwani sisi tutaishi kukodisha mpaka lini? Baba alikuwa akipangia nini? Mpaka mama ndiye anunue sehemu, kisha yeye pia na madevu yake aje akae pale pale. Mimi ninamfukuza, namwambia baba, kwa tafadhali, mimi nikirudi nyumbani sitaki kukuona, ushaniudhi, sitaki kukuona. Huyu ni kijana anamfukuza babake nyumbani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala taqul lahuma uf, wala usiwaambie akh, usiwaudhi hata kwa kitu kidogo. Je, itakuwa kumpiga mzazi? Je, itakuwa kumkemea mzazi? Je, itakuwa kumfukuza mzazi? Allah subhanahu wa ta'ala anakuamrisha wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na uweze kuwanyenyekea ukawa ni kama mbawa wa udhalilifu, kama bawa la udhalilifu min arrahma, kwa sababu kuwa na huruma katika moyo wako. Yani mzazi awe kama vile ndege na wewe kuwa kama vile bawa. Je, ndege akitanua bawa yake mabawa yatakataa? Hayakatai. Kwa hivyo wewe usimkatalie chochote ila akikuamrisha kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Katika dalili za kiyama, Mtume sala sallam anasema alipoulizwa katika hadithi ya Umar bin Khattab radhiallahu anhuma ambayo imepokewa na Bukhari na Muslim, na katika miongoni mwa hadithi za mwanzo mwanzo, Umar radhiallahu anhu anasema katika hadithi ya Jibril, alipoulizwa na Jibril alayhi salam akamwambia akhbirni ani saa, hebu nijulishe kiyama lini? Akamwambia mal mas'ulu anha bi'a'lam min as-sa'il, anayeulizwa mimi sina habari, wala wewe unayeniuliza hakuna anayemzidi mwenzake kuhusu jambo la kiyama. Akamwambia fa akhbirni an amaratiha, hebu nieleze dalili za kiyama ni zipi? Qal, akasema Jibril alayhi salam, na Mtume sallam akamwambia Jibril alayhi salam, antalida al-amatu rabbataha, jambo la kwanza ni kuwa mwanamke wa ambaye ni kijakazi kumzaa bwana wake wa kike, kumzaa bosi wake. Ina maana kuwa kuna tafsiri mbili katika ulama. Ulama anasema kuwa kutakuwa kuna ghazawat, kutakuwa kuna vita vingi karibu na kiyama, mpaka mwanamke atakuja kuwa mateka na akazaa msichana ambaye atakuwa yuko huru na yeye abakia katika mateka. Yule msichana atazaliwa katika na ule bosi na aachwe huru, awe ni huru, na huyu mama atakuwa bado katika mateka na akawa ni bosi wake kwa sababu ni mtoto wa bosi. Na baadhi wanasema antalida al-amatu rabbataha ni kuwa kijakazi kuzaa bosi wake, ni maana yake ni kuwa siku zikiwa mwisho karibu na kiyama, akhiru zaman, watatokezea kuwa wanawake wasichana watakuwa wanasikizwa sana na mama zao. Itakuwa msichana ndiye bosi, msichana ndiyo biashara. Akiwa amepata mume mzuri ama akipata mali, atakuwa mamake hana sei mbele yake, mamake hana lolote, hana neno chochote, atakuwa akicontrol ni msichana. Ni majumba mangapi ambayo yanapelekwa na watoto? Unakuta mtoto anamwamrisha babake, anamwamrisha mamake, ikisa na sababu eti ana pesa, ama kwa sababu ana nafasi, nyumba amejenga yeye, Mpaka ikawa kuwa wazazi hawana tumanina, hawana nini, hawana utulivu ndani ya roho zao kwa sababu ya kuwa wamewazaa watoto. Mtoto unamzaa kisha inakuwa kwako ni kero. Allah subhanahu wa ta'ala ana hikma yake kubwa katika kuwa hai na kufa kwa watoto. Kuna baadhi ya watoto ambao wanafariki wakiwa ni wadogo, Allah subhanahu wa ta'ala amewakadiria ili wasije wakapotosha hata na baba zao. Ukiangalia katika kisa Musa alayhi salam na Khidr, asema fa amma alghulam, ama yule mtoto ambaye alimuua, fakana abawahu mu'minain, walikuwa wazazi wake ni Waislamu wote wawili. Tukamuua kwa sababu fakhashina an yurhiqahuma tughyana wa kufra, tukogopea kuwa huyu mtoto atakuja kuwapeleka katika kupita mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala na atapeleka katika ukafiri. Ikiwa mtoto ataanza kumwasi mzee, atamwasi baba, ataanza kuwa mwizi nyumbani, ataanza kuvuta bangi nje, mara akawa na vikundi vikundi, mpaka mzee akawa na huruma akimlingania, akawa na huruma akimtoa jela, akimsalimisha, yani akimweka ile awe katika sehemu salama. Mara mzee akaanza kutoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hizi zote itakuwa sababu ni mtoto. Kwa hiyo katika muharramat, mambo ambayo ni haramu, istahana biha nnas, ni watu kwa wanaona kama kawaida, ni jambo la kuwa mtu kumwasi wazazi wake wawili. Zamani wazazi walikuwa kituiwa, pamoja ni kuwa mtu anajitegemea, pamoja ni kuwa mtu ni mzima, mtu ameoa, mtu amefanya kila kitu, lakini mzazi akimwambia jambo hawezi kulipita. Kinyume na sisi siku hizi, unakuta kijana akishaoa, akishakuwa na nyumba yake, hamsikizi babake, anaona kwa kila mmoja angalie maisha yake. Angalia Ismail alayhi salam, Ibn Ibrahim alayhi salam, anajiliwa na babake, anakuta Ismail alayhi salam hayupo na ameoa mwanamke, mkewe anajiliwa na mzee, anaulizwa, je, mume wako yuko wapi? Akasema ametoka, ameenda kuwinda. Akamuuliza, vipi maisha yenu? Anasema wallahi hapa maisha shida tupu, mara tukipata, mara tupati, mara twalala njaa, mara tuko hivi. Akalalamika malalamishi mengi, hakumwambia yeye nani. Akamwambia akija umwambie kuwa kuna mzee fulani hapa amekuja, amemwambia kuwa hiki kizingiti cha mlango akibadilishe. Ismail alayhi salam akiingia nyumbani kwake, anamwamkua mke wake, kisha baada ya salamu anamuuliza, vipi hali, mmeshindaje hapa? Sema wallahi tumeshinda kwa shari, hakuna kheri, tulikuwa na njaa siku hizo zote ukiwa haupo. Hakuna mgeni yote aliyekuja. Kuna mzee fulani alikuja hapa, hakujitambuliza vizuri, lakini huyo mzee anasema hii nyumba ulivyojenga, hiki kizingiti cha mlango badilisha. Akamwambia alikuwa vipi? Akamsifia yule mzee alikuwa ni hivi na hivi na hivi. Akamwambia basi huyo mzee ndio babangu mzazi, na alivyokuambia kuwa hii kizingiti nikibadilishe, hii fremu nibadilishe fremu ya huu mlango, ina maana kuwa wewe si mke mwema, nikutaliki, na kuanzia sasa umetalikika. Aliambiwa kimafumbo, lakini hakulifumbua lile fumbo. Ismail alayhi salam akajua kuwa huyu si mke mwema. Kwa nini? Kwa sababu mke mwema huridhika na hali ya mume alivyo, lakini mke ambaye si wako, hata ukampa mali yake, hata ukampa dunia nzima, atakuwa haridhiki. Kwa hivyo mwanamke ambaye haridhiki hafai kuwa mkaza mwanangu. Kwa hivyo Ibrahim alayhi salam akamwambia muache huyu. Na angalia Ismail alayhi salam hajakutana na babake, bali amepewa ujumbe na mke wake, lakini akamwacha kwa kumtii babake. Itakuwaje vijana wa kisasa? Mpaka vijana wanaposa babake hajui. Tumesema kuwa kuna asbabu Kuna visababu vya uququl walidain. Hii ni dhahira, ni jambo ambalo linatokezea, lakini kuna sababu zake. Miongoni mwa sababu ni katika adamul adl au adala, ukosefu wa uadilifu kati ya wake. Mtu ameoa wake wawili watatu, lakini akamili kwa mke fulani, jambo lake kila jambo ni mke fulani ndio mshauri wake, kila kitu ni nyumba fulani, watoto ndio wake, watoto wengine si wake. Katika vijana tuliokutana nao, katika wanafunzi wetu na vijana ambao tunawapenda, kijana aniambia, bana, mimi ustadhi bana nataka kuoa, lakini hii posa yangu anayejua ni mamangu tu, baba sijamwambia. Namuuliza kwa nini? Aniambia, ustadhi, kwani hujui yule baba ameoa mke mwingine bana, na yule na yule mke ndio wako naye, na mamangu akamtaliki. Sasa kwa hiyo mimi hata sitaki kumshirikisha babangu katika ndoa yangu. Aniuliza, kwani ustadhi, mume pia ana wali katika ndoa? Namwambia mume hana wali. Kwa hivyo babangu namhitajia nini ikiwa tayari mamangu amemwacha? Kwa hivyo katika sababu ni mail, kurudi kwa mke mmoja ukampenda zaidi ya mke wa pili, mpaka watoto wote wakaona, mpaka wote. Na pamoja na hayo kuna sababu ya pili, yule mke anapoolelewa huwa anaanza fitina na kuharibu watoto. Baba yenu hawapendi, akipewa matumizi, baba yenu hakunipa matumizi. Sasa ni kuwa yule baba anakuwa na lazima atoe matumizi mbele ya watoto ili watoto waone kwa nini mama wanapewa matumizi. Akipewa matumizi kivyake, anaweka hayo matumizi, kisha anamuitisha mbele yao, sinakupa pesa, hujanipa pesa, ili wale watoto wakute kuwa nini, hajapewa pesa. Kisha baadaye anasema, so waona, hizo pesa unazotoa pia hazitoshi, hebu tuhesabu. Kule umpeleka pesa ngapi, huku umeleta pesa ngapi? Mbona huna uadilifu? Na uadilifu si musawat, ala adala muwasat, laysa bil musawat. Uadilifu ni kuangalia hali halisi na watu wanafaa kupewa vipi. Kwa mfano, kama ukipeleka, si eti ukipeleka huku kilo moja upeleke huku kilo moja, la, hiyo sio uadilifu. Ukipeleka kilo ama nusu kilo ni ya mke, na huku mpeleka nusu kilo ni ya mke. Je, kila mtoto anafaa ngapi? Kwa hivyo yule aliye na watoto wengi apewe kwa wingi, na yule aliye na watoto wachache apewe kwa uchache. Huu ndio uadilifu. Wala uadilifu si aina ya chakula kiwe kimoja. Kuna watu ambao wala nyama zaidi na hawali hasa samaki kabisa, wala hataki kusikia harufu ya samaki, wala hataki kunusa samaki katika nyumba yake. Je, ikupeleka huku samaki lazima upeleke huku? La, abadan. Si uadilifu. Uadilifu ni muwasat. Ni uadilifu ni kumweka kila moja na hali alivyo na kuwaridhisha wote kwa pamoja, na iwe ni tofauti kulingana na haki zao na a'raf. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa'ashiruhunna bil ma'ruf, ishini wao kwa wema na kulingana ada na tamaduni waliopo. Miongoni mwa sababu ya watoto kuasi wazazi wawili ni sababu ya wale uququl walidain, wale wenyewe wazazi waliwaasi wazazi wao. Weza kukuta mtu amempiga babake, ukiulizia babake pia alimpiga babu wake. Kwa hivyo ni kuwa Mwenyezi Mungu anamlipa kulingana na uovu wake aliopitia. Kuna watu unaona katika familia nzima, waliyadhu billah, watu wamepiga mama zao. Babu alimpiga mamake, baba akampiga mamake, mtoto yampiga mamake, na wanatukanana matusi na wanafundishana matusi, na watu, mtoto anamtukana mama, mama anamtukana mtoto, na mama pia akienda huku wanatukanana na wanacheka. Sehemu ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amekataza ni kuwa wametoka katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala na wakawa wanalipiza kwa kulipiza kwa kulipiza. Na ndio maana yake kuna vijana wengi, kijana anaweza kwenda kutaka kuoa sehemu, akaona msichana mzuri, mrembo, nini, ana dini, kila kitu, kisha babake akamwambia, mwanangu, pale si mahali, usioe pale.
Yule kijana akang'ang'ania lazima lazima aoe pale, akaoa na baadaye akaja kuonyeshwa makuruhu ambayo hajawahi kuona. Nakumbuka zama zile nilipokuwa Maganyakulo, kuna mzee aliyefariki. Huku anafariki anaambiwa sema la ilaha illallah, anasema mamangu, hawa watoto wako wananiua. Sema mama, hawa nao wananiua. Kwa nini? Watoto wamempiga baba, watoto wamempiga mama, watoto wamempiga dada. Yaani nyumbani kwao kila leo gazeti jipya, kila leo kuna kuja mapya mapya. Ukifuatilia ni familia ambao walikuwa wakipiga wazazi wao. Kwa hivyo miongoni mwa sababu za kuasiwa kwa wazazi wawili ni wale wazazi wenyewe walikuwa ni waasi, wakaja wakatulia. Unakuta mtoto anaweza kuletwa madrasa, anachapwa kabisa na babake, kisha unamuuliza mzee, hebu niambie, lakini huyu mtoto mbona hasikii? Anasema mwache bana, huyu amenirithi bana, mimi pia nilikuwa sisikii hivi hivi, na mimi nyumbani nimewatilia kikoto, na mimi pia nilikuwa nikichapwa hivi hivi bana, yaache tu ustadhi bana, yaache tu ustadhi, yaache tu yani, manake mimi ninajua haya alikuwa ni yangu pia mimi mwenyewe. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala tunamuomba atujalie katika watu ambao tusiwe katika mambo ambayo ni haramu tukaona kama ya kawaida, kwa sababu miongoni mwa mambo ambayo analeta mambo haya ni zama na mazingira tunayoishi na athari ambazo zimepitia katika mazingira kama haya. Insha Allah tutakomea hapa. Mtu akiwa na swali lolote kuhusu yale tuliyozungumza anaweza kuuliza. Subhanakallahumma bihamdik wa ashhadu an la ilaha illa ant wa astaghfiruka wa atubu ilaik. Jazakumullahu khair.